Kwa jina naitwa Charles Mavunde, kaimu meneja wakala wa vipimo mkoa wa Kinondoni. Kama ilivyo ada, leo tumepita kufanya ukaguzi wa kushtukiza katika maeneo tunayofanya biashara ya mabucha, maeneo ya Mwenge, Dar es Salaam. Lengo kuu la ukaguzi wa kushtukiza ni kuangalia tu kwamba namna gani wafanyabiashara katika sekta ya mabucha wanazingatia sheria ya vipimo sura 340 ambayo inamtaka mfanyabiashara kuwa atumie mizani ambayo imehakikiwa na wakala wa vipimo, na pia kuzingatia kwamba anampimia mwananchi kulingana na bei ambayo ameipanga na thamani ya fedha ambayo mwananchi amelipia. Kwa hiyo kwa ujumla zaidi ya asilimia 90 na kitu tumekuta hali ni nzuri, wafanyabiashara wanazingatia matumizi sahihi ya vipimo. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wawili tu ambao tumewakuta wanatumia mizani ambayo haijahakikiwa na ambayo taratibu ni kwamba watachukulia hatua za kisheria kulingana na sheria ya vipimo sura 340 ambayo inawezekana katozwa faini ama kupelekwa mahakamani. Tumewajazia fomu na mizani hiyo miwili tumeikamata. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla kwamba tuzingatie sheria ya vipimo katika matumizi ya vipimo sahihi, na pia wananchi, mabucha yote katika mkoa wetu tumebandika matangazo kama mnayoona nyuma hapo yanayotoa maelekezo namna gani mfanyabiashara atumie mizani, lakini pia na mwananchi naye azingatie mambo gani ili basi aweze kupata kitoweo chenye kiasi kinachostahili kulingana na fedha aliyolipia. Mizani, faida ya kutumia mizani sahihi ni kwamba mfanyabiashara atapima kiasi sahihi na mnunuzi naye atapata kiasi sahihi kulingana na fedha aliyolipia. Hasara kubwa ambayo inaweza kujitokeza kama atakuwa ametumia mizani ambayo hajahakiki, inaweza ikawa inampunja mizani ile mfanyabiashara mwenyewe au kumpunja mlaji, ambao vyote kwa pamoja havitakiwi kisheria. Kwa hiyo wananchi na wafanyabiashara tuzingatie matumizi sahihi ya vipimo kila siku, kila mara, ili basi wananchi waweze kufaidika na taasisi yetu ambayo ni na jukumu la kuhakikisha kwamba mwananchi anapata bidhaa kulingana na fedha aliyolipia. Adhabu kwa mtu atakayepatikana na kosa, anaweza kutozwa faini ambayo haipungui 100,000 na kufikia na haizidi milioni 20, ama kwenda mahakamani, ama vyote kwa pamoja kifungo na faini.
Za namna mbili. Wakala wa vipimo chini ya sheria ya vipimo sura ya 340 mapitio ya mwaka 2002 inatoa adhabu ya faini au kwenda mahakamani kwa mtu ambaye atakuwa ametenda makosa kutokana na vipimo, na faini inaanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 20. Kwa hiyo kwa watu wa bucha hawa mara nyingi huwa ni kuanzia kwenye 100,000 mpaka 500,000. Maana ukimpiga milioni 20 faini anaweza asifanye biashara. Kwa hiyo adhabu inakuwa ni adhabu ambayo itamuumiza ili asiweze kurudia kosa, lakini isiwe adhabu ambayo itasababisha asiendelee kufanya biashara.